Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Mastaa wengi kwa Elizabeth Michael wameweza kujitokeza, mastaa wengi kweli kweli, wakijaribu kuongelea shape lake kwa sababu wanasema kwamba mwanzoni Elizabeth Michael hakuwa hivyo. Mwili ambao sasa hivi ameutengeneza na amekuwa kama vile hajawahi kuingia leba, mwanzoni hakuwa hivyo. Kwa hiyo mastaa wengi wameweza kushtuliwa. Namuona hapa kina Aunty Ezekiel, namuona pia WOLPER, namuona pia namuona huyu nani huyu WEMA Sepetu pia ambaye ni rafiki yake pia, namuona Irene Uwoya, wote wameweza kupagawa Abichami, wakivutiwa na jinsi ambavyo mwanadada Elizabeth Michael tayari muonekano wake umebadilika. Mange Kimambi anakwambia dada huyu alienda kufanya surgery, alienda India kufanya surgery na akapunguza tumbo. Yeye anakwambia za ndani kabisa, ukweli ndio huo. Dada watu waliamua kufunga safari kwenda India kwa ajili ya kupunguza tumbo na sasa hivi muonekano wake ndio huo kama ambavyo mnamuona. Kwa hiyo si kwamba eti kafanya diet, si kwamba kafanya mazoezi, si kwamba kafunga mkanda tumbo likaishilia, hapana, ila akaamua kwenda kufanya surgery India. Hayo ni maneno ya dada wa taifa Mange Kimambi, aliweza kutoa siri hiyo kwamba ndugu yetu Elizabeth Michael aliamua kwenda India kwa ajili ya surgery. Huenda ni ukweli au sio ukweli, ila Elizabeth Michael ukweli ndo anaujua. Kuna shabiki mmoja Elizabeth Michael aliweza kumjibu, alimwambia kwamba tafuta pesa, baada ya kuwa amemwambia kwamba he, kumbe na wewe pia umekuwa hivi, umekuwa umebadilika, umekuwa na shape la hivi, wakati mwanzoni ulikuwa kama vile kifuko. Ulikuwa vile kimfuko fulani hivi. Kwa kumwambia kwamba tafuta pesa wewe, acha makasiriko, maana yake pesa ndio imemfanya mwanadada Elizabeth Michael akaonekana hivyo. Bila pesa asingeonekana hivyo. Kwa hiyo pesa jamani, tuitafute. Sasa Elizabeth Michael yeye bana, kwenye page yake ya Instagram aliweza kuposti hizo picha akiwa amependeza tu hivyo na shape lake jipya au shape yake mpya ambayo imeingia mjini. Akaja akaweka tu emoji ya love, lakini WOLPER akaja sasa kwamba I'm sorry, akaweka emoji ya kucheka na moto kwamba he, siamini kama kweli ni wewe, siamini kabisa, hivi umekuwa hivyo jamani, wakati juzi kati ulikuwa na mwili ambao ni tofauti kabisa na huu ambao nauona kweli. Pesa tuitafute. Elizabeth Michael yeye akaja akacheka tu hapa, akacheka akamcheka WOLPER. Huenda WOLPER yeye bado mambo hajakaa sawa, maana huyu Mchaga bana inaonekana pesa yake na mumaga kweli kweli, kwenda kutengeneza shape mara niweke nini nini. Sivyo hata WOLPER anakuambia hata kwenda photoshoot ameshawachia mabinti wadogo, maana yeye umri wake umeshakwenda, hawezi tena kuendelea kufanya mambo ya photoshoot. Anaenda kusiku, anaenda location, mambo anakuambia ameshawachia kina Paula na mabinti wengine ambao ni wadogo wadogo. Yeye umri wake haufai tena, maana ana watoto wawili. Kuna watoto ambao wanamwangalia kina Pasco, kwa haina haja ya kwenda tena kufanya mambo ya kitoto. Wewe kwamba I say tutafute hela, tukatoe vitambi vya uzazi kama hujazaa mama, Genesis, yani kama vile haujazaa. Elizabeth Michael akamsema kwamba sentence yako ya kwanza iwekewe lamination, tutafuteni hela jamani, tutafuteni pesa, maana pesa ndo kila kitu. Kwa Elizabeth Michael anamwambia kwamba sentence yako ya kwanza tu iwekewe lamination, cha msingi tutafuteni hela, hela ndo kila kitu. Wasa kwamba Elizabeth Michael tena na frame ya aluminium kabisa, tutafuteni hela ise, angoja nizichange maana hiki changu kama kitambi cha mbege. Wasa kwamba wale usipate tabu jamani, wewe ni mzuri tu by the way, lakini sasa pesa inatakiwa itafutwe kweli kweli. Aunty Ezekiel akasema kwamba hello, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wasa kwamba he, Elizabeth Michael akamwambia kwamba nakupenda sana, shukrani sana, nashukuru. Lakini WEMA Sepetu akaja akamwambia kwamba kiuno nyigu on freak. Naona sasa hivi kiuno chako kimekuwa ni kiuno nyigu. Lakini mwanadada Elizabeth Michael yeye akacheka tu alafu akakohoa. Anasema kwamba jamani, Mama G tupe mbinu na sisi tupunguze please. Maana umetukimbiza kweli kweli alafu umetushtua. Haukuwa hivi dada, ghafla sana jamani, hii imekuwa ni ghafla mno. Haya ni mashambulizi ya kushtukiza. Mwanzoni ulikuwa na tumbo kubwa. Wasi kwamba samahani kwa yote dada Lulu. Wasi kwamba sikusikii BFF wangu unasemaje? Wasema mke wa Faza Elizabeth Michael, maelekezo jamani, umefanyia wapi sajali zako hizo? Abichami akaka emoji ya love akamwambia nimekubali. Basi kwamba umependeza mwaya Mama G, nijibu basi na mimi ni furahi leo. Lakini Elizabeth Michael akamjibu akamwambia kwamba kwa kweli hasira ni chuki, hazitoi solution.
Kwamba nikipata hela za kustafu nitafanya hii jamani, na mimi nikapunguza ili tumbo la uzazi, maana tumbo langu ni kubwa sana. Huyu mtoto amekuwa mzuri, utafikiri hajazaa jamani. Sasa maamuzi ni yetu sasa, tufie gym au tubaki na vitambi vyetu. Wasema naona umetunyosha dada, Uturuki effects inaonekana sasa. Wasema amependeza Mama G, asa kama Mama G wangu kila kina Chino tukutane nao jamani, Mloganzila. Wasema kwamba Apostle, kuna miujiza huku kwa Mama G, hebu njoo ushuhudie dada watu walivyopendeza sasa hivi. Wasema binti mbichi wa miaka 18, no comment, you are looking so good queen, upewe maua yako mapema hapo, hata umisi ukigombea unapita, sifa zote unazo hapo, mimi nakukupitisha moja kwa moja. Wasema kama tafuteni hela jamani, huyu mwanamke amekuwa ni misi kabisa sasa hivi, tumbo lote halionekani. Unasema kwamba Eliza, hii nguo ipo wapi jamani, nije nichukue. Wasema raha ya kunyatua toto zako mfululizo za kutosha, alafu naamua kujitengeneza unakuwa mpya, ndo raha kama hii ambayo tunaisema siku zote. Wasema nakupenda sana dadangu Eliza, umependeza kwelikweli, umekuwa mzuri, yaani wewe sasa hivi umekuwa chombo kipya kabisa. Wasema kwamba tafuteni hela jamani, ili tuwe mbali na umbea. Huyu dada amependeza jamani, tuacheni masiara, amezidi kuwa wa moto kweli kweli. Nyie Lulu anajua kuwachanganya watu, hiyo nguo ukivaa hata kama una tumbo haionyeshi, halafu picha iliyopigwa hawezi kuonyesha tumbo jamani. Huyo dada bado tumbo yupo nalo, ila sasa nyie ndio umechanganyikiwa tu, mnajiona kama vile mdada watu kafanya surgery. Hapana, wala surgery wala nini. Huyu dada yuko na surgery yake kama hajafanya surgery kama ambavyo mnavyofikiria watu wengi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kila makingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi na zaidi.